Sasa hapo nami niseme Mheshimiwa Rais jamani, ameona ni jambo jema. Sisi wana kanda ya Sai, sisi wana Mbeya mjini, sisi wana mkoa wa Mbeya, sisi wana nyanda za juu kusini, sisi wa Tanzania tuhesabiwe. Kwa nini tuhesabiwe? Tunapoenda kule, hiki kituo cha afya jamani, sio kazi nyepesi. Amesema hapa Mheshimiwa Diwani, daraja hilo sio kazi nyepesi. Kwani limevunjika mwaka gani daraja? Si 2019, lakini ndio limeanza kujengwa saizi. Kazi imefanyika ndugu zangu, hizo hela kuja hapa. Hebu mpigieni makofi mbunge wenu. Sasa hata kupata kituo cha afya, hii Mwakibete si ipo miaka yote, mbona hicho kituo cha afya hakikuletwa? Mbunge oye! Sasa sisi tumeenda tumewaambia hivi, wana Mwakibete tuko wengi. Unajua tumetumia idadi ipi? Tumeangalia wapiga kura. Kura Mwakibete walipiga watu wangapi? Lakini sasa lazima ujue kura wanaopiga ni kati ya miaka 18 kwenda mbele, si ndio jamani? Kwa hiyo huku wako wengine ambao hawajahesabiwa na wengine hawajajiandikisha na wengine hata kura hawakupiga. Kwa hiyo utagundua watu tuko wengi zaidi kuliko ile idadi inayojulikana. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana, tumemtaja hapa Mheshimiwa Rais, basi tumuunge mkono kwenye zoezi la sensa. Kwa nini nimeanza kueleza haya yaliyofanyika? Hata hilo daraja, wakati tunasema lijengwe daraja madhubuti, lazima uoneshe kwamba daraja hilo linatumika na watu wangapi, wanabeba mizigo ya aina gani? Kwa sababu kama ni daraja, hapa nimeambiwa kivuko. Jamani, kuna vivuko na kuna daraja. Pale linajengwa daraja la maana, sio kivuko kile, lile ni daraja. Kwa nini? Kwa sababu watu tunaotumia tuko wengi, mizigo inayopita hapo ni mingi, mingine inatoka hata Mbeya vijijini kuja mjini huku. Sasa hayo yote lazima tuhesabiwe. Tukisema Mbeya mjini tunahitaji vituo vya afya kila kata, lazima kila kata tujue watu wako wangapi, maana tutaambiwa kata zingine bwana watu wachache kama mtaa, kwa hiyo zahanati tu inawatosha. Sasa jamani, haya hapa Tembela Mwasanga, nani wanatoka Mwasanga? Haya wanaotoka Tembela, Tembela na Mwasanga tuna zahanati pale. Si mmeiona zahanati imekamilishwa na Mheshimiwa Rais? Hela zilikuja pale, sasa hivi inatumika na watumishi wa afya wako pale. Lakini kwa nini kata mbili tuna zahanati wakati sera inasema kila kata iwe na kituo cha afya? Ni kwa sababu idadi ya watu walioko Mwasanga na idadi ya watu iliyoko Tembela inayoonekana sasa hivi, inaonekana zahanati inatutosha kabisa. Kama ni kituo cha afya basi tuvuke kwenye lile daraja sasa linalojengwa tukapate huduma sehemu nyingine. Lakini tukihesabiwa watu wote wa Mwasanga tukajulikana tuko wangapi, maana yake unaposema Mwasanga peke yake inahitaji kituo cha afya, lazima useme ina watu wangapi. Unaposema Tembela peke yake ile zahanati pale ipandishwe hadhi iwe kituo cha afya, lazima useme wako wangapi watu pale. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu, kama vile tulivyofanya kazi wote huko nyuma na sana 2020, jamani, kwani kushinda ubunge ilikuwa kazi rahisi? Yaani boda boda sisi kushinda ubunge ilikuwa kazi rahisi? Si ilikuwa kazi ngumu? Ilikuwa kila unayempakiza hapa nyuma unalianzisha. Hapa mjini tushamaliza, mbunge tunaye, au vipi? Boda boda oye! Kwa hivyo hata kwenye sensa niwaombe ndugu zangu wana bodaboda, tulichukulie uzito, tuwaeleze watu umuhimu wa kuhesabiwa. Asipohesabiwa jirani yako atatumia vile ulivyoletewa wewe ambaye umehesabiwa. Kwa mfano, yeye hakuhesabiwa, wewe umehesabiwa pale kwenye zahanati ya Tembela Mwasanga, wakasema kwa idadi hii ya watu wanaopata huduma pale pale panahitaji wahudumu wa afya labda watano. Kumbe huyo ambaye hakuhesabiwa ndo anakufanya wewe ukae na wewe kwenye foleni muda mrefu usubiri huduma ya daktari moja, kumbe walitakiwa kuwa wawili. Kwa nini hajahesabiwa? Kwa hiyo inaonekana watu wanaopata huduma pale ni wachache, si ndio jamani? Na dawa vivyo hivyo, serikali inapoleta dawa kwa ajili ya wazee wetu ambao wanatibiwa bure, kwa ajili ya watoto wetu chini ya miaka 5 wanaotibiwa bure, kwa ajili ya wajawazito, Hivyo hivyo watasema wanawake kule wako kiasi hiki, kumbe wanawake tunaoijaza dunia tuko kibao. Sasa kwa sababu haujahesabiwa unamfanya nesi awe mmoja, aanze kuhudumia wagonjwa wote, aanze kuhudumia kina mama wote wanaojifungua. Lakini ukihesabiwa tutaletewa idadi inayotakiwa, hatutakaa foleni muda mrefu. Na sisi wanabodaboda tuna haraka ya kutafuta pesa. Kwani ofisi tumejenga na mawe jamani, si ni pesa hizi? Sasa zile haraka kweli, mtu kakae hospitali kwenye benchi pale, ukae saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 kwa sababu jirani yako hakuhesabiwa. Tuwahamasishe watu wahesabiwe ili tupate huduma stahiki, si ndio jamani? Tukisema madarasa hayatoshi, watoto wetu wanakaa chini, tuhesabiwe ili tukienda kule jamani, hata mimi mtanipa nguvu mbunge wenu, si nitakuwa nataja idadi yenu, alafu watu watakuwa wanajua da, Mbeya mjini kumbe bwana kuna watu wengi. Na heshima nayo itaongezeka. Heshima itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kura nyingi ziko wapi? Mbeya mjini. Sasa sisi tuhesabiwe wachache, alafu mtu hajahesabiwa huko anatufanya watu tukose huduma. Hata barabara tunayodai ya njia 4 pale, wewe unafikiri njia 4 zinakuja hivi hivi? Si lazima utaje kwamba watu tuko wengi, magari foleni, tunakaa muda mrefu, si ndio jamani? Sensa kwa maendeleo. Sasa sisi kama bodaboda tunataka tumalizie pale kwa maendeleo yetu sisi, si ndio jamani eh? Sasa ukisema sensa unasema kwa maendeleo yetu, si ndio jamani eh? Sensa
Kwa maendeleo yetu.
Sensa Haya, asanteni sana.
kwa maendeleo yetu.